Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ndiye ambaye aliyeumba umauti kisha akaumba uhai, kwa maana kwamba kwanza Adam na watoto wake hawakuwepo. Hal ataa ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ilipita miongo mingi sana hapa duniani, dunia ipo, viumbe hai vingine vipo, jua unaloliona linaenda kuzama lilikuwa linaendelea kama kawaida kwa utaratibu tunaouona, lakini wana wa Adamu hawakuwepo, wala Adamu hajaumbwa mpaka yakatokea akaumbwa, yakatokea alotokea, akaja duniani akaanza uzao. Ina maana mwanzo hatukuwepo. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqal mauta, kwa mwanzo mwanadamu halikuwa hayupo, kisha wal hayata, akaumba uhai. Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia tunu ya kuja kuishi katika ulimwengu huu. Hii ni tunu, hakuna aliyeandika barua wala aliyepeleka ombi, bali kupitia kwa wazazi wetu tukawa tumejikuta kwamba na sisi tumeingia katika dunia hii. Lakini kuletwa hapa lengo ni nini? Tumeletwa hapa ni nini? Anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awatie mtihani, aangalie ni nani katika nyinyi mwenye matendo mazuri, ni nani katika nyinyi atafuata ule mfumo na utaratibu alioelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, akaufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama alivyofundisha manabii waliomtangulia alayhi salatu wassalam. Kwa hili ndio tunaangalia, je, haya maisha yetu hapa duniani tunaenda vipi? Matendo yetu je, yanaakisi vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala? Miamala yetu kati ya sisi na majirani zetu, sisi na wafanyabiashara wenzetu, sisi pamoja na waumini wenzetu misikitini, je, yanaakisi kile ambacho anachotaka Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mmoja anajua haya maswali, kila mmoja anayajibu, kwa sababu lil insana ala nafsihi basira. Sasa kinachotakikana kwamba ukae katika mstari wa sawasawa, ili kwamba mtihani huu wewe ufanye nini? Ukija sasa, ukija kukutana na hali hii ya kaburini, ije iwe mwepesi kwako wewe. Huu ni mtihani tumepewa ndugu yetu Mope, Allah yarhamu, kama mnavyoona kwamba yeye amekwenda amekadiriwa mpaka siku ya leo, siku ya leo iliyopita, amefishwa, na sisi ni mashahidi wa Allah ala wajhi al-ardhi, kwa tunajuana kwamba ni katika wale ambao waliokuwa wakitimiza yale aliyofundisha Bwana Mtume sallama kwamba bu'ithtu liutammima makarimal akhlaqi, kwamba mimi nimetumwa ili nije nitimize tabia njema ambazo sisi wote, na ukiangalia jamii hii, hii kada ya watu mbalimbali waliohudhuria hapa wa maeneo tofauti katika Dar es Salaam hii, unaona kabisa kwamba huyu Mope alikuwa nani. Ina maana ule mwenendo wake na zile tabia zake ndio tupelekea sisi sote kusikia bwana ndugu yetu amefishwa, hakuna aliyekubali kubaki nyuma, bali tulikuja kumsindikiza na kumpa haki yake na vile kumwombea dua Allah subhanahu wa ta'ala an yarhamahu, amrehemu Allah subhanahu wa ta'ala, na ayaghfir lahu, na vile vile amsamehe pale alipoteleza ndugu yetu vile vile. Wa aidan wayaj'ala qabrahu rawda min riyadil janna, na ajalie likaburi lake liwe ni kiwanja miongoni mwa viwanja peponi kwa yale ambayo qaddama ala almujtama, yale aliyotanguliza Mope katika jamii yetu, kwamba na sisi tunaoshuhudia na yale yatakayokuja mtaona ni jinsi gani alivyoishi. Muhimu, huu ni mfano ndugu yetu, na sisi tuwe tumewaidhika kuona tulipomzika ndugu yetu, kuona makaburi yetu tumewazika ndugu zetu mbalimbali, kwamba itakuja siku na sisi itatukuta hili, ikatukuta hili. Unavyoona hii utaratibu wa Allah, jua na kadha na misimu itaendelea kama kawaida, shughuli za kimaendeleo za kutafuta pesa, shughuli za kisiasa, shughuli zitaendelea kama kawaida. Wewe utakuwa haupo, wale kitachokusaidia ni a'maluka salih, ni matendo yako yaliyokuwa mema. Kwa leo ukirejea, jikaze pale ulipoteleza, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kaa katika mstari, mtii Mola wako subhanahu wa ta'ala. Yeye anasema innahu kana tawwaba, yeye imekoma kupokea toba kwa mtu aliyoteleza. Yatoshe haya, iwe kama ni ukumbusho. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Allah mrehemu ndugu yetu.